Wetu huwa inakuwa ndogo sana. Mchezaji wa zamani akija kwako akakwambia, "Kaka, nisaidie shilingi 20,000," basi kama yuko mfuko wa nyuma itoe haraka sana, mpa, anakuwa hana. Sasa hatutaki hawa sasa hivi wafike huko. Nini kuwajengea? Ni hizi semina ambazo tutafanya kwenye sehemu, tutaenda mpaka vijijini, mawilayani, mikoani, tutarudi kwenye vilabu vikubwa kuhakikisha watu wanauelewa wa mpira wa miguu. Wale wanaopenda kufanya mpira wa miguu ndio kitu cha maisha yao, wanaelewa na nini wafanye. Kitu cha kwanza ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu mpira huwezi kushinda. Kitu cha pili, uupende mpira, uujue mpira. Sijui hapa utanielewa vizuri, uujue mpira. Ukiujua mpira utaupenda mpira, lakini ukipenda mpira utakuwa hujui mpira, utakuwa unasema tu kila kitu kama mshabiki. Hata time ya wewe mwenyewe kama ndio umepata kibaji hicho kwenda mazoezini, unaona tawa bana kesho, sio? Lakini kama utaujua mpira utaupenda saa hiyo hiyo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza ustawi wako wewe mwenyewe wa nidhamu. Na pia kuna swala la kuwatafutia wachezaji timu nje, pia limezungumzwa, FIFPro ina mamlaka hayo.